Umejifungua? Hongera. Ka kike ka kiume? Ka kiume. Hongera sana mama, hongera sana.
Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM mkoa wa Geita, Comrade Ruben Sagaika ameambatana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, ambapo akiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita amepita na kutoa pole kwa wodi mbalimbali ikiwemo ya kina mama, watoto na wanaume.
Moja kitu kikubwa ambacho tulikuwa tumepanga kufanya ni tulikuwa tumepanga kutembelea hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita hii. Lakini pia tunao ratiba nyingine ya kwenda kutembelea watoto wenzetu ambao wanakaa katika mazingira magumu na yatima. Lakini kwa nafasi ya kipekee, moja ya kitu ambacho kimetuleta hapa kwanza ni kuonana na wagonjwa, ambao wagonjwa ndio sehemu yetu ya maisha, sababu moja vitu muhimu ambavyo tulikuwa tuvifanye ni kuonana na wenzetu ambao wanasumbuliwa na magonjwa tofauti tofauti. Kwa kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana mganga mkuu ndugu yetu hapo, kaka yetu ambaye ametupokea vizuri na tumebahatika kuonana nao, wodi ya watoto, wodi ya wazee, wodi ya kina mama wanaojifungua na wodi ya upasuaji ambao tumejionea wapo ndugu zetu ambao wako katika hali ngumu. Lakini sisi kama viongozi, lakini sisi kama wanadamu, tunakisema katika maandiko matakatifu kwenye jina la Mungu anasema tuliambiwa tendeni kapendane. Kupendana ni sehemu ya wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu tumepewa akili ya kutambua lipi jema na lipi baya, ambao ni tofauti na viumbe vingine. Kwa hiyo tunapotambua kwanza, tunatumisha kwamba sisi tunakuwa na utu, kwamba wenzetu wanapopata na shida lazima tuje tuwatembelee na tuwaone, kwa sababu ndio sehemu ya maisha yetu. Mgonjwa anakuja na kila mmoja tunapitia katika hali hii.
Nao wananchi ambao wamepatiwa msaada mbalimbali wameshukuru kwa huduma za afya ambazo kwa sasa zinatolewa hospitalini hapo, huku kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Paskreti Mjuni akielezea namna ambavyo wameendelea kuboresha huduma za afya.
Kwa kweli unavyowahitaji, yani wanakuja kabisa, wanafanyia na unafika unapokelewa vizuri. Kama mimi mgonjwa wangu, yani leta hapa, yani hali mbaya, alikuwa hana damu.
Ni hospitali ambayo inahudumia wananchi wa rika zote bila kujali matabaka, lakini hospitali ambayo inatoa huduma za kibingwa kama ambavyo mmeweza kujionea. Serikali ya awamu ya sita imewekeza katika miundombinu na vifaa vya kutosha, lakini wataalamu. Nadhani mmeona wagonjwa wanasema wanapata huduma nzuri sana. Kwa hiyo mtu anayefika katika hospitali hiyo anakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata huduma ambayo inaridhisha kwa viwango ambavyo ni vya kitaifa na kimataifa.
Sanjari na ayo, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM mkoa wa Geita Ruben Sagaika pamoja na mjumbe wa baraza la UWT Taifa mkoa wa Geita Med Mazura wamefika kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Ebeneza na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ya vyakula.
Mamoja ya kundi muhimu hapa duniani ni kuwatembelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wajane na mayatima. Lakini pia ni kuwatembelea watu wanaosumbuka na magonjwa tofauti tofauti hospitalini. Hiyo ni moja ya ibada kubwa sana ambao wanadamu tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na maana nikikumbuka leo nilikuwa nimehudhuria misa katika kanisa la parokia Mtakatifu Maria Goretti Magogo. Tumepata funzo kubwa kwamba tunapoenda kuhitimisha mwaka wa 2023, moja mambo makubwa ambayo lazima sisi kama umoja wa vijana, lakini pia kama Chama cha Mapinduzi chini ya mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatusisitiza lazima tuwe na upendo. Tunaposema upendo kwamba lazima tuwe na utu. Utu ni pamoja na kuwatembelea watoto kama hawa.
Unajua baba siku zote wanatafutaga chakula, wamama tunatafuta mboga. Nikaona basi na mimi kama mama niweze kuchukua huyu mbuzi kwa sababu ameleta michele, ameleta kila kitu, vitu vingi sana vimeletwa hapa. Sasa kama mama na mimi niweze kuleta mboga kwa ajili ya hao watoto wa kituo cha Ebeneza ili waweze kesho na wenyewe waweze kufarijika. Tukienda katika Yakobo 1 mstari wa 27 tunasema kwanza, dini iliyo safi ni ile dini ya kuona yatima na wajane. Sisi tumefanya iliyo safi ambayo ni kuwaona yatima. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu yangu Mbaraza, sisi Leo hatujaenda kanisani, lakini katika hiyo Yakobo Mungu anasema tumefanya dini iliyo safi.
Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Joyce Matias Lufungulo, ni mama mlezi katika nyumba hii ya watoto. Nipo na msaidizi wangu ambaye tunasaidizana naye anaitwa Madam Anna. Tuna jumla ya watoto 25 na waliopo sasa ni 16. Watoto wengine wamerudi chuo, lakini wengine pia wametoka. Pengine tungekuwa na taarifa za muda mrefu sana wangekuwepo wote, lakini baada ya muda mfupi watakuwepo hapa. Nianze kuwashukuru sana kwanza mbeba maono kwa ajili ya kutufikia mahali hapa. Mungu akubariki, lakini pia wote ambao wameambatana pamoja na wao. Kituo hiki kiko chini ya kanisa la AICT Diocese ya Geita, na kwa leo sasa ninazungumza kwa niaba, wengine wangekuwepo wasemaji wangesema, lakini salamu hizi tutazifikisha kwa ofisi ya Baba Askofu, Baba Mchungaji msaidizi wa askofu na wakuu wote wa idara na wahusika wote wanaohusika pamoja na sisi katika kuwalea watoto mahali hapa. Jambo hili binafsi kwa niaba ya nyumba ya watoto mahali hapa nimelipokea kwa furaha kubwa. Ninaona kabisa ya kwamba vile ambavyo kumbe kuna watu wengine huko nje wanaotuwazia mema. Hatuko peke yetu, na hata watoto mahali hapa wameona ujio wenu, kuna kitu ambacho wamejifunza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa sadaka hii ambayo mmeitoa kwetu na kuileta kwetu. Hakika tunauona mwaka mpya 2024 kwa furaha na amani.